Ni time ya Social Buzz, mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Weekend iliyopita msanii kutoka Bongo Flava, nazungumzia Professor Jay, alishare video ya bibi mmoja hivi akichana ngoma zake za kitambo. Sasa Professor Jay wa mchongo ulimfikia na ametangaza kutimiza ndoto za yule bibi.
Nikamuuliza jina lake, akaniambia anaitwa Juliana aka Wayuro, huko maarufu sana kwa jina la Wayuro kwa sababu ya kuimba imba, anapenda na vitu kama hivyo, lakini ni mama wa watoto wawili na vitu kama hivyo. Akaniambia kuhusu maisha yake ni magumu na vitu vingine kama hivyo. Nikamwambia sasa, kama nina zawadi nataka nikupe na nataka nikusaidie, ungependa nikupe zawadi gani? Niliongea naye mambo mengi sana, akaniambia ningependa unisaidie nifanye biashara. Nikamuuliza biashara gani? Akaniambia nataka afanye biashara ya kuuza mchele kwa sababu alishawahi kufanyaga na nadhani anaweza ikamsaidia kwenye maisha yake ili kusaidia watoto wake wawili. Kwa hiyo akaniambia nikipata hata gunia moja la mchele nitashukuru. Nikamwambia kwa sababu unasema unataka kuanza kidogo kidogo, basi utaanza na mawili ambayo afisa mtendaji na afisa maendeleo ya jamii ndio alishauri, ili tuanze naye kidogo kidogo tumuone. Kama unavyomuona ni mtu anayetumia kilevi, kwa hiyo anahitaji hata msaada wa kisaikolojia kwanza kabla ya kuanza kumfanyia mambo makubwa sana. Kwanza tumseti, tumuone yuko vizuri, arudi kwenye pipeline, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana alishakata tamaa ya maisha. Kama unavyomuona anatembea pekupeku kule, wengine walikuwa wanamuona kama mtu ambaye akili yake haijakaa sawa, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu mimi nimeongea naye akiwa soba, unamuona ni mtu mwenye determination, sema maisha yamemchapa, kwa hiyo amekata tamaa ya maisha. Kwa hiyo tukasema sawa, tutatimiza kile unachokitaka, lakini wakati huo tunafikiria kumfanyia mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo nikamtumia pesa yule afisa maendeleo ya jamii ya magunia mawili, nikamwambia bwana msaidie, na yeye akaniambia kwa sababu ni afisa maendeleo, kwa hiyo kikubwa nitakachofanya nitamsimamia, kwa sababu ni mwananchi wangu, nitamsimamia kuhakikisha anafanya vitu anavyotaka kufanyika ili ndoto yake itimie.
Moja ya issue ambazo zinamwandama kwa sasa Jay-Z ni juu ya deal yake ambayo alikuwa ameisaini, of course ya makubaliano ya kibiashara kati yake yeye pamoja na NFL, kitendo kilichotafsiriwa kuwa ni usaliti kwa watu weusi, kwani ligi hiyo inadaiwa kuwa ina matendo fulani ya kibaguzi dhidi ya watu weusi. Mama mkwe wake na Jay-Z, Tina Lawson, amemkingia kifua Jay-Z kwa madai ya kuwa mtoto wake ni mfanyabiashara na hivyo anajua ni kitu gani ambacho anakitarget kwenye issue zake za biashara, so wamwache afanye kile ambacho anaona kinafaa na kitamuingizia faida yeye pamoja na familia yake. Asante kwa kuitazama Social Buzz. Kwa chochote tucheki kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Mimi naitwa msanuaji John Jackson.